Mahakama Kuu jijini Nairobi mapema mwezi ujao inatarajiwa kusikiliza kesi ambapo mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia ananuia kuwashtaki watu 14 kuhusiana na makosa ya uhalifu dhidi ya kampuni ya bima ya Directline Assurance. Ombi hilo lilipangiwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkuu DM Ndungi, imewasilishwa dhidi ya inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji, mkurugenzi wa idara ya jinai George Kinoti na mkuu wa sheria Kihara Kariuki. Kwenye stakabadhi mahakamani, Daktari SK Macharia na kampuni ya Directline Assurance inamshutumu mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kukataa kuwachukulia hatua watu 14 wanaopangiwa kushtakiwa licha ya ushahidi wa uhalifu ulioko kuhusiana na hisa na fedha za kampuni hiyo. Kwenye ombi la kesi hiyo kupitia kampuni ya mawakili ya Kamau Kuria, Dr. Macharia na kampuni ya Directline wanasema kuwa makosa hayo ya tangu mwaka 2011 ilisababisha watu 14 hao kuhamisha hisa na zaidi ya shilingi bilioni 4 kati ya mwaka 2014 na 2018. Kesi hii itasikilizwa tarehe 7 ya mwezi ujao. Kwa mengi zaidi kuhusu taarifa hii ungana nasi kwenye taarifa zetu za saa 3 usiku.